Ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ambayo imejadiliwa kwa uchungu na maoni mengi ya waheshimiwa wabunge ni hoja ya stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, stakabadhi ghalani inatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na mfumo wa stakabadhi ghalani ni mmoja kati ya mifumo ambayo inatumika katika mauzo ya mazao. Lakini Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo sio mara moja wala mara mbili tumesema hadharani msimamo na mwelekeo wa Wizara ya Kilimo katika swala la stakabadhi ghalani. Na ninaomba nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kuliambia bunge lako tukufu na kuambia wakulima wa nchi hii kwamba msimamo wetu, tutalinda haki za wakulima na tutafanya maamuzi kwa maslahi yao. Na kuhusu hili, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani katika kila zao. Kila zao lina tabia yake, lina mfumo wake. Yapo maeneo ambayo hatuwezi kuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu umefanya vizuri. Mfumo wa stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, umefanya vizuri katika zao la korosho. Hatuwezi kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani wala mfumo wa ushirika. Mfumo wa stakabadhi ghalani umefanya vizuri katika zao la tumbaku. Hatuwezi kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani na mfumo wa ushirika katika zao la tumbaku. Tutarekebisha changamoto zilizoko katika eneo hilo, lakini sio kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini Mheshimiwa Spika, hatuwezi kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye maeneo ambayo hakuna miundombinu ambayo imeainishwa kisheria na kikanuni. Tumesema hatuwezi kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika mkoa wa Dodoma. Hatuwezi kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi na mikoa hii yote hatutekelezi, sio kwa nia mbaya, kwa sababu Mheshimiwa Spika, mikoa hii haina mifumo ambayo inaweza kumfanya mkulima akafaidika na mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni jukumu letu, tutaendelea kuijenga hiyo mifumo na wakati ukifika tutatoa elimu na tutaenda kwenye stakabadhi ghalani, lakini sio sasa. Lakini yako mazao, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kupeleka katika mfumo wa stakabadhi ghalani sasa hivi. Katika maeneo haya, zao la ufuta, zao la choroko, zao la dengu, zao la mbaazi, hata katika mikoa ambayo tuna practice mfumo wa stakabadhi ghalani, katika maeneo ya mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara na mikoa ambayo inazalisha pamba, hatutotekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika dengu wala choroko kwenye mikoa ambayo inazalisha pamba. Tutaweka nguvu katika mfumo wa ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani katika maeneo hayo. Kwa hiyo nitaka nimtoe hofu Mheshimiwa Mulugo, hatutotekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani. La pili, mwenye mamlaka na instrument na kanuni ya kutoa maelekezo zao gani liingie katika mfumo wa stakabadhi ghalani ni waziri wa kilimo. Huyu ndio mwenye mamlaka. Na sisi kama wizara, Mheshimiwa Spika, na nitumie nafasi hii kuambia waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, atakayetoa mwongozo zao gani linaingia katika mfumo wa stakabadhi ghalani ni waziri wa kilimo na wala sio mtu yoyote. Kwa hiyo nataka niwaombe waheshimiwa wabunge ambao walikuwa wamedhamiria kushika shilingi kwa sababu ya hoja ya mfumo wa stakabadhi ghalani, ni kwamba kama kulitokea makosa tutarekebisha. Na Mheshimiwa Spika, mfumo wa stakabadhi ghalani kote unatumika kwa ajili ya financing. Na sisi kama wizara tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ajili ya kufanya mapitio na kuangalia mfumo huu. Tunafanya pilot na benki za biashara. Tumefanya Igunga. Sasa hivi wakulima wa mpunga na Katavi wanahifadhi mipunga yao katika ghala, wanapewa risiti. Ile risiti inaenda katika benki na kuwa discounted. Anakuwa na fedha. Akiwa na fedha wakati anasubiri zao lake liongezeke bei, ataliuza wakati atakapoamua yeye. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Spika, nirudie tena kwamba stakabadhi ghalani itatekelezwa katika maeneo ambayo imeonyesha mafanikio. Hatuwezi kuwa na mfumo mmoja ukahudumia mazao yote.
Tutatengeneza mifumo ya kuuza mazao kutokana na hitaji la eneo na zao lile. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge walielewe hili, na sisi tutaendelea kuwasiliana na wenzetu katika mamlaka za serikali za mitaa wasiweze kubughudhi wanunuzi wanaonunua ufuta katika mkoa wa Dodoma, wanaonunua mbaazi, wanaonunua choroko, wanaonunua dengu. Mazao haya madogo madogo tunayaacha ili competition ichukue nafasi yake, yaweze kukua na volume ziongezeke. Mheshimiwa Spika, leo tuna zao la soya. Kama nchi tumepata mkataba wa miaka 3 ya kuuza zao la soya katika nchi ya China, na wakulima ndio wameanza kwenda kulima. Itakuwa ni jambo la ajabu tunaenda kuchukua zao la soya ambalo linalimwa kule Songea vijijini, mkulima anapewa na mnunuzi shilingi 1000 bei ya shambani, halafu tunalazimisha liingie kwenye stakabadhi ya ghala ili liingie katika mfumo wa ushirika, aanze kukatwa tozo mbalimbali, siku ya mwisho anaondoka na shilingi 800. Hii hatutoruhusu waheshimiwa wabunge, na nataka niwapeni commitment ya Wizara ya Kilimo kwamba tutajenga mifumo ya masoko kutokana na zao na kutokana na mahitaji. Korosho itaendelea kubaki katika mfumo wa stakabadhi ghalani katika mikoa ya kusini. Ufuta utaendelea na tarehe 29 tunazindua mfumo wa kuuza ufuta katika mikoa ya Lindi. Tarehe 29 tutazindua na tutauza kwa stakabadhi ya ghala, kwa sababu imeonekana mafanikio maeneo hayo. Hatuwezi kuua mfumo, na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, tusiue mifumo tunayoijenga, turekebishe matatizo yaliyoko katika mifumo bila kuathiri namna hii. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo limeongelewa na waheshimiwa wabunge kwa uchungu mkubwa ni swala la export levy kwenye zao la korosho. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Kilimo tunaamini mazao haya ya kilimo yana uwezo wa kujiendesha yenyewe, na takwimu zimeonyesha, tathmini zimeonyesha na experience imeonyesha kwamba wakulima wanaweza kujiendesha wenyewe tukiwajengea mazingira mazuri, na sisi ndio kazi yetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwanza, swala la intervention kudisturb mifumo iliyojengwa vizuri, hatuwezi kulirudia hilo jambo. Lakini swala la export levy, Mheshimiwa Spika, nataka tutoe commitment katika bunge lako kwamba tunalichukua, tunaenda kulifanyia kazi. Lakini sasa hivi tunaenda shambani. Mheshimiwa Spika, tunazo takwimu. Mkulima wa korosho, zao la korosho lilifika metric tons 320,000. Wakulima walipewa pembejeo. Uzalishaji wa korosho, mkulima akienda shambani, Mheshimiwa Spika, ili aweze kuzalisha korosho, anatumia kwa gharama za input peke yake, anatumia shilingi 327 kwa kilo, gharama zake za uzalishaji. Na Mheshimiwa Spika, mimi namshukuru sana mbunge wa Liwale na namshukuru sana Mheshimiwa Nape. Mwaka jana msimu uliopita, baada ya maua ya korosho kuanza kuanguka, walipiga kelele, tukatuma watu wa TARI na Naliendele waende wakafanye study kwa nini maua ya korosho yanaanguka. Mheshimiwa Spika, na wewe ni mkulima wa korosho, unafahamu changamoto ya kuhudumia gharama zao la korosho peke yake. Hatuwezi kumwachia mkulima wa korosho mfumo wa huria katika kufinance input. Ni lazima tutafute njia ya kumpunguzia gharama. Mheshimiwa Spika, dude lile la kupulizia peke yake, mimi nimefika shambani kwako, nimekukuta wewe ukihangaika na afisa magereza wa gereza la Mpwapwa. Lile bomba peke yake ni shilingi milioni 1 linauzwa. Mkulima gani anaweza kulinunua lile? Ni difficult. Tukiwa wa kweli, waheshimiwa wabunge, ni lazima tutafute njia ya kufinance namna hii. Hatua ya kwanza tuliochukua, Mheshimiwa Spika, ni kufanya bulk procurement system. Kule kusini, Mheshimiwa Spika, na bunge lako lifahamu, mkulima wa korosho inapofika wakati wa kwenda kununua salfa, anaenda kukopa. Akienda kujiandikisha kwamba anataka kukopa, kuna microfinance ziko kule. Salfa ambayo mkulima anaenda kukopa kwenye market price ni shilingi 32,000, lakini wakulima wananunua mpaka shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000. Mpaka shilingi 50,000, Mheshimiwa Spika.
Na wanakopa, akienda kukopa kwenye microfinance anajaza idadi ya mifuko anayotaka, halafu yule mwenye microfinance anaenda kwa supplier anamwambia nipe salfa, yeye anaichukua kwa shilingi 32,000, halafu anampa mkulima kwa shilingi 40,000, halafu ile 40,000 inachajiwa interest ya 2% kila mwezi. Wanao benefit ni service provider na wala sio farmer. Tumechukua hatua, tumeamua safari hii mfumo wa uagizaji, vyama vyote vya ushirika vimeleta mahitaji, tumekitumia chama kimoja, bei ya salfa imeshuka mpaka shilingi 29,750. Na kwa kukokotoa kwetu huku katika market rate mkulima alikuwa anatumia shilingi 300 kwa kilo kwenye input. Kwa nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, la kwanza, swala la export levy tunaenda kulifanyia kazi, tutalifanyia kazi, tumewasikia, tutatafuta solution, lakini wakulima watagaiwa pembejeo wanazohitaji zote kutokana na mahitaji yao. Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa sekta hii inadaiwa zaidi ya bilioni 30, na sisi sote tunafahamu, Katani anafahamu, Nape anafahamu, kila mmoja anafahamu. Kule kwenye korosho mkulima akivuna anaenda kukopa kwenye chama cha msingi ni Huseni, anaenda kuuza ni Nape. Matokeo yake sekta yote inadaiwa, mkulima anadaiwa, chama cha ushirika kinadaiwa, bodi ya korosho inadaiwa, sekta haikopesheki. Taasisi za fedha zinajitoa kuhudumia sekta. Kwa hiyo njia pekee, na sisi tuwaahidi kwamba tunaamini katika kuanzisha mifuko ya kuendeleza mazao. Hiyo ndio njia itakayomsaidia mkulima. Kwa hiyo hii hoja ya export levy tunaichukua, tunaenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, leo hapa tumejadili swala la korosho ya Pwani. Mheshimiwa Spika, korosho ya Pwani kwa muda mrefu humu ndani tunazungumzia korosho ya Pwani haina ubora. Kwa nini haina ubora? Majibu yanakuja kwamba inapata unyevu. Korosho ya Pwani inapata unyevu, ikimachiwa inakuwa nyeusi. Mheshimiwa Spika, Pwani kuna mvua nyingi. Kwa hiyo kama wizara tumechukua hatua gani ambayo tunaanza kuitekeleza sasa hivi? Vyama vyote vya msingi, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Ulega, nimshukuru sana Mchengerwa, nimshukuru sana Twaha. Mheshimiwa Spika, tumeamua safari hii wakulima wa Pwani wote kuanzia mwezi ujao, vyama vya msingi vyote tutavigawia maturubai kwa ajili ya kuanikia korosho zao. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, katika sekta ya korosho kuanzia Pwani, Lindi, Mtwara mpaka Ruvuma wana AMCOS 623. Tumeamua kila AMCOS tutaigawia bomba kwa ajili ya kupulizia korosho zao za wakulima wao, kwa sababu watu wana make profit in the middle. Tutatumia mifuko ya mazao kufinance na kusubsidize input kwenye sekta ya kilimo, na hili linawezekana. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa wabunge mtupe fursa tuweze kulifanyia kazi. Swala la export levy tumelichukua, sasa hivi tunaenda kwenye msimu na tutalifanyia kazi. Tutajadiliana ndani ya serikali ili tuweze kupata solution ambayo haitomuumiza mkulima.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri.